Makaburini. Na zamani kulikuwa kuna misitu mikubwa, basi kuna watu ambao walishawazika huko, basi wanaenda kwenye msitu huo. Kama kuna kabila ambalo lishapotea, basi wataenda huko wanafanya mambo.
Kabla wewe hujaokoka na uliwahi kuhudhuria?
Ndiyo, kwa sababu ya kufuata wazazi na wale babu na bibi, tulienda
Ukifika pale jaribisha kidogo, walikuwa wanafanya
asubuhi na mapema, basi
sema maneno ya Kihehe.
twategulige ugimbi ula vesi vinyu ugimbi tagulitoa kwa sila, basi wabibi wasogwe pamie kwanza basogwe bibi ifihela fila pa makaburi pa basi pamela tusogwe aba mama wabibi wala bategwe mifyagililo, yani mifagio bifyagila kuno bakwimba isimbo zila vipinyite vitenge bichesa bichesa bichesa, basi tutemala pa makaburi, maana tunakaa pale penye makaburi, basi tunachuchumaa. Wale wabibi basi wanachukua zile togo na zile pombe, wanaanza kututemea sawa ndio, na kutaja majina ya watu waliokufa, wale bibi zetu wa zamani waliotutangulia. Basi kwa imani yao wanasema mmepona.
Na wanachinja sasa hiyo ng'ombe au mbuzi.
Ndiyo, kondoo, mbuzi tuliochukua, basi tunachinja, tunakula pale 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 pale, after tunakula na ngozi pamoja na zote
Mnakula pale pale. Ngozi na inaliwa na damu
na damu zote.
zote, akibaki kitu pale. Asante sana. Kila mwaka yanafanyika, yanafanyika. Na ndio maana unanisikia wakati mwingine nasema utoe sadaka ya kuvunja madhabahu. Sasa kama wanafanya kila mara na ilifanyika mara nyingi, unaweza ukafanya na kurudia na ukarudia tena na ukazidi kushupalia, baadaye hizo laana zinavunjika. Hebu tuende kwa huyu mzee mwingine hapa. Hebu tueleze kule, na wewe uliwahi kuhudhuria?
Amina. Mimi nimewahi kuhudhuria miaka hiyo ya nyuma. Pale kwetu kuna maeneo fulani panaitwa Kitumbuka, maanake kwenye chemchemi. Kitumbuka ziko tatu hivi sasa hivi ziko tatu pale, na zile chemchemi ndizo mahali ambapo palikuwa pa matambiko. Kuna watu ambao ukoo wao ni wa matambiko, ndio wale waliokuwa wakitambika mvua. Wakati huo wanaita mvua zinanyesha, wao wakidai kwamba Mungu huyo ndiye ambaye aliyejibu. Sasa wakati huo ni watu ambao waliokula ile dawa toka huko asili ya nyuma ndio ambayo wanayekusanya kijiji kizima. Mnaenda pale, matambiko yale yanafanyika pale, wanachukua vyungu fulani kinaitwa kinyandilo. Kama ni mwewe unaelewa kinyandilo, kachungu fulani kazuri kale, wakifika pale na ungo wanatengeneza pale madhabahu yao, huku akifagia makaburini. Alafu makaburi yale vimezikwa vile ifimiluka imiluka mse vile vitoto ambavyo havikuzaliwa hai, ndio sehemu ile sasa.
Alafu wanasema sasa maneno gani?
Basi wanasema pale maneno
Hebu yaseme kwa lugha yenyewe.
wakigenyera mtupulikisage tusile tevaneni watoto wenu tumekuja, mtupulikisage mtutange inyi we iwali sitanakuleka situtuke silena la mda mtu saidi aga amatamu galema kuonekana kubana matanga gabana bana iba bana iba vitambula matawa, wanataja majina ya wale ambao wenye asili zao.
Sawa, sasa hayo yalikuwa yanafanyika na unafikiri hata sasa bado yanafanyika?
Mtusikie. Bado yanafanyika, lakini sasa hivi yamepungua sana. Mimi nasema kutoka mwaka
Inakuwa kwenye mlima au kwenye nini? Kwenye makaburi.
makaburini kwenye chemchemi hapo ndio kwenye msitu. Kuna msitu huko mzito kiasi ya kwamba watu hata usiku wanaogopa kupita. Sehemu ile inatisha, sio kawaida. Kwa hiyo hapo hakuna mtu kufyeka mtu mmoja, hata kama mtu mmoja hakuna mtu kukata. Ukikata tu tayari wewe utapata matatizo hapo. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vinafanyika mpaka leo vinafanyika, lakini kwa leo vimepungua sana, kwamba vimepungua kwa sababu ya Injili sasa hivi inatangazwa maeneo yote.
Hapo.
Unakuta tayari wale Ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu kuona kwamba toka injili ilivyoanza, kama alivyosema baba, wakina Mkame hao, wakina Mlumbe, wakati huo nyakati hizo injili ilikuwa inatanda kila sehemu. Kwa hiyo maroho yale yakawa yamepungua, hata matambiko. Lakini ng'ombe zilikuwa zinachinjwa kama alivyosema ndugu yangu kwamba ng'ombe wanachinjwa kama vile kuna majina wenye matambiko watatu wanne, ng'ombe zinachinjwa tatu hivyo kama wao, alafu mnakula na ngozi, hamna kupeleka nyumbani hiyo nyama.
Ng'ombe.
Kwa hiyo tulikuwa tunachinja mang'ombe, sasa wengine ndio wanapeleka.
Asante sana.
Kulikuwa kuna makaburi kama walivyosema. Sasa mkifika kule makaburini mnakalishwa pembeni, kuna maneno wanaongea kina bibi pale, siyakumbuki, lakini lile kaburi unakuta lile kaburi la mkuu wa ule ukoo liko pale, lina vishimo, limechimbwa. Kuna vile visalafu vya zamani vina matundu, unakuta wanavitoa na kuvitumbukiza mle kwenye shimo. Alafu pia kuna nyama huwa zinawekwa mle na damu pia. Alafu nafikiri tu labda wanyama wadogo wadogo kama mijusi wanakuja kula, alafu wao wanasema masoka yamekubali. Sasa na hii jambo lilikuwa linafanyika kila mwaka, na ule mwaka ukichelewa tu, yani hauvuki
Kila mwaka lilikuwa linafanyika au bado linafanyika tu wewe kwa kuwa sasa hauko kule,
ya kwa kuwa sasa hivi niko huku, lakini kuna wengine bado wamebaki nalo.
bado wanaendelea.
Unakuta wakati ile inakaribia zile tarehe za mavuno na nini, tayari kwenye zile familia anaweza
Mara ngapi kwa mwaka?
mara nyingi ni mara moja.
Mara moja.
Unakuta kwenye familia anaweza akawa anaanguka binti mmoja anapagawa, yani kwamba akianza kukimbia hapo anakimbia anaelekea makaburini, akifika kule anajitupa pale makaburini. Basi mwisho wa siku anauliza yule, tayari anaanza kuongea yale zile sauti za watu waliokufa kwamba mwaka huu tunataka hiki na hiki na hiki, au mmechelewa. Na haya hata kwa mjini niliyaona, kuna baadhi ya watu nakuta binti yule akianza anaanza kwenda makaburini, kwa unajikuta siku chache tayari wameshabebelea, wanaenda kule makaburini, wanaenda kutubu. Kama wamechelewa wanaenda kutubu. Yani kuna vitu ambavyo wanapangiwa kupitia ile mizimu ya waliokufa, zile sauti zinakuwa zinasikika kupitia kwa yule mtu kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Na ni kweli mkisikiliza zile sauti unakuta ni sauti kweli za wale waliokufa. Kwa haya mambo bado yapo hata sasa hivi, japo mjini huku yamejificha ficha sana, lakini vijijini huko bado yako wazi sana.
Ndugu yangu hapa amesema kwamba yamepungua, lakini kwambie yamepungua kwa mjini, huko ndani huko sivyo, na asilimia ya waliookoka ni ndogo, bado ni ndogo sana. Inaweza ikawa 1 ya 10 au 2 ya 10. Asilimia kubwa bado inaendelea na hayo mambo. Na wewe unaweza ukawa hapa mjini, lakini jina lako wakienda kule wanalitaja. Yeah. Kwa mfano wewe baba yako anaitwa sijui nani, Mwanani. Mwanani anaitwa nani? Anaitwa nani? Chogike. Wakienda kule na wale watoto wa yule Paulo, na yule Paulo mwenyewe na nyumba yake na watoto wake. Wewe uko hapa alafu una kaokovu ambako kamguu mmoja ndani mmoja nje. Jina lako linatajwa kule na sadaka zinatolewa kwa ajili yako. Kwa hiyo unajikuta hizo nila zinakupata. Maana hata tunapozungumza wokovu lazima uwe umezama, uzame ndani. Lakini kama uko tu kidogo kidogo hivi, yale yanayotamkwa kule kule kwenye makaburi kule yanakuja. Kwa sababu jina wanasema kama huyu watoto wa Paulo, kama Paulo ana watoto 6 wanatajwa, na watoto wake wa kiume wako 3 na wa kike wako 3. Haya, wanatajwa watoto. Wewe umejitulia tu hapa mjini, eh? Unakula chipsi na nyama za kuchoma, unavaa na viatu virefu, eh? Lakini kanisani unajua mwenyewe kama umesimama au hujasimama. Yanatumwa toka kule, yanapokuja zile nila zinakufuata vile vile. Alafu unashangaa, hivi vitu mbona mimi sivipendi, mbona vinakufuatilia? Jamani, mbona hizi ndoto? Mbona naota?
Unakuta unaota wa babu, unaota wa bibi, unaota watu ambao uko makaburini. Unashangaa, jamani, mbona mimi nimeokoka? Hizi ndoto vipi? Hizi ndoto wewe pengine hujasimama vizuri, na pengine hujasimama kikamilifu, na hata kusimama na sadaka na kusema natoa hii sadaka na kataa hizi mizimu na mambo yao kule yaishie kule. Tunatakiwa kufanya hayo. Haleluya. Wanafanya hayo matambiko kwa uaminifu mkubwa. Hawezi mtu kwenda na ng'ombe kama sio mwaminifu kwa hivyo vitu. Nenda na ng'ombe, wanaenda na mbuzi, wanaenda na kondoo, kuku, hizi ndio ni vitu vya kawaida tu, si ndio? Hivi ni vidogo vidogo, lakini wanachukua mifugo wanafanya kila mwaka. Manake ni uaminifu kwa vile vitu, na shetani anakuwa pamoja nao kwa namna hiyo. Ingawa sasa hawajui kama ni shetani, wanaona ni Mungu, masoka haya ni ndio mila zetu na ndio mambo yetu. Hii picha hebu itupe kuzama zaidi katika Mungu. Na unapoamua kujitoa kwenye hivyo vitu, piga mishale mingi. Haleluya. Fanya maombi ya kutosha. Sio unaenda mkesha mmoja tu unasema mimi niliendaga hata mkesha ule. Ulienda sawa, lakini ulivyoenda tunamuona hapa Gideon ameambiwa chukua ng'ombe, nenda na ng'ombe. Kwa hiyo sadaka hizi za kuvunja madhabahu ni muhimu pia na zinatakiwa zifanyike kila mara ambapo inabidi. Jina la Bwana libarikiwe.